Mzungumzie mwanadada mtanashati, mwanadada mrembo, mwanadada ambaye si kiroporopo, mwanadada ambaye ana appearance alafu yuko unique, ana uniqueness yake. Tunamzungumzia mdada Tanasha Donna Oketch, mwanamke ambaye kwa sasa hivi ndiye mwanamke ambaye anamiliki mkaka Diamond Platnumz maarufu nyota ya wa kizazi kipya ambaye sasa hivi anazidi kukinukisha zaidi kwenye industry ya music. Tukumbuke tu kwamba mdada Tanasha Donna Oketch aliweza kujifungua na alivyokuwa katika harakati zile, kila mmoja anasubiri huyu mdada lini atajifungua na vitu vingine vingi ambavyo watu walikuwa wanaviongelea kipindi kile. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa sana na kikawa kina make headline sana ilikuwa ni kuhusiana na ndoa yake, yaani itakuwaje, ndiye mwanamke ambaye atafanikiwa kumteka kabisa Diamond Platnumz na kumlazimishia Diamond Platnumz aweze kuwa naye kwenye mahusiano ama itakuwaje? Sasa matokeo yaliyotokea baada ya watu kuwa na maswali mengi kuhusiana na nani ambaye atakuwa ni mke halali wa Diamond Platnumz ama atakuwa ni Tanasha Donna Oketch ambaye ataweza kuhakikisha kabisa kwamba anauteka moyo wa Diamond Platnumz, na jinsi ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe alifunguka na kusema kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amemtuliza kama maji ya mtungi, basi atakuwa ndiye mwanamke aliyebarikiwa na kupata baraka ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Watu wakasubiri iwe hivyo before hajajifungua basi wafunge ndoa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu alijalia alijifungua, lakini ndoa haikufanikiwa kabisa. Lakini kitu ambacho alikizungumza Diamond Platnumz ile siku ambayo alikuwa anasherehekea happy birthday yake ama kumbukumbu ya kuzaliwa na pia anasherehekea kumpata mtoto wake kwa siku ile ile, tunazungumzia kuhusiana na Naseeb Junior, mtoto ambaye ana jina sawa na baba yake Nasib ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo ikaleta sintofahamu, lakini Nasib ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kudai kwamba moja kati ya kitu ambacho atakifanya kitakuwa ni so surprised kwa kila mtu na kila mtu atashangazwa ni hilo ambalo amelipanga yeye liwe surprise, ni kuhusiana na kumchukua mwanamke yule kijumla jumla kabisa. Ya anahakikisha tu vitu vimekaa mkao, vimekaa vizuri, alafu ataenda kuomba kumchukua kabisa Tanasha Donna Oketch awe baby mama wake kabisa, yani full, yani wale bata nini na vitu vingine kama vile pale. Kwa hiyo ikawa ime sound very good very well, kwa sababu ni kitu fulani hivi ambacho ameweka ahadi ambayo haitofutika, na watu wengi sana sasa hivi kwa upande wa mdada Tanasha Donna Oketch wamezungumza na wanawishi iwe suni tu hiyo ndoa ili Tanasha Donna Oketch aweze kupata umiliki halali kabisa wa kuwa mke wa halali wa Diamond Platnumz. Unajua, kutokana na dini ambayo Diamond Platnumz yuko Uislamu, wanaruhusu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Hivyo mkakaa Diamond Platnumz na mafansi wake huwa wanazungumza mengi sana kuhusiana na muonekano wa sasa hivi, jinsi ambavyo maisha yalivyo ya Chibu. Yeye mwenyewe Chibu kuzungumza kabisa ya kwamba ni kweli ana uwezo wa kuoa wanawake wote ambao ameweza kupata nao watoto. Hapo tunamzungumzia mdada Zari Hassan, mdada Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini kitu ambacho kinamfanya yeye ashindwe kufanya hivyo ni kwa sababu aliona maex wake hawana sifa ambazo anazo Tanasha Donna Oketch, kwa hiyo akamchagua Tanasha Donna Oketch design fulani hivi, awe ndio mwanamke ambaye yeye anamuona amekaa mkao vile anataka. Unajua kinyago chako ukiwa unakihitaji kikae hivi, basi unakichonga chonga unakitengeneza kinakaa vizuri. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaona kama Tanasha anamfaa zaidi. Mimi tu kamati hiyo tutupe kule, nilikuwa tunakusogezea throwback ambazo zilikuwepo hapo nyuma na sasa hivi bado zinaendelea kutrendi, na moja kati ya kitu sasa hivi kina trendi ni kuhusiana na muonekano mpya wa mdada Tanasha Donna Oketch baada ya kujifungua. Ameweza kuposti for the first time baada ya kujifungua, akaposti picha kabisa kwenye akaunti yake ya IG na akaweza kuonekana na muonekano kweli mwa, yani mdada amenoga amenoga hatari. Yani ukimwangalia mdada Tanasha Donna Oketch kweli unaamini kabisa, yeah, this is the real wife, wife material. Unajua kuna wale wengine wamekaa kama tu mchepuko mchepuko ama uingie naye tu kwenye dating, lakini Tanasha Donna Oketch amekaa mtindo wa wife material. Achana na wale ambao unakuwa una date nao unawadanganya danganya nini, lakini lazima tu utapata mwanamke mmoja wa kitofauti ambaye anafaa kuwa wife material. Sasa nikueleze tu kwamba Tanasha Donna Oketch kwa muonekano wake wa sasa hivi anafaa na ana kila experience ya kuwa wife, yani tunaweza kusema ni wife material, mdada ambaye ni mpole, hata wakikaa hatokaa awe juu ya Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka sasa hivi Chibu Chibudenga hawezi kumkosea Tanasha, na kama anamkosea basi anamheshimu kinomanoma, amuonyeshe hadharani. Ilikuwa tofauti kwa wanawake wengine ambao Diamond Platnumz waliweza kudate nao, maana alikuwa akiwafanyia, yani akifanya vitu ambavyo havihitajiki kwenye mahusiano, kama ni usaliti ama ni kitu gani, anaonyesha ya vinakuwa in public, kila mtu anajua kwamba amecheat, amefanya nini. Lakini kwa mdada Tanasha Donna Oketch hatuwezi kusema kwamba Diamond amekuwa perfect sana, hapana, lakini anafanya vile vitu, lakini anahakikisha kabisa kwamba baby mama yake haoni, kwa sababu anampenda na anamheshimu, alafu ameona ni wife material. Ndio maana hata Kama anamsaliti sisi we never know, maana damu ya Diamond bado ni kijana na inachemka na anaona mengi, anatamani mengi, na ndivyo ambavyo wanaume ama watoto wa kiume wameumbiwa, kutamani ni kawaida yao. Kwa hiyo anafanya, lakini bado anamheshimu baby mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, ambaye aliahidi na kusema kabisa ya kwamba atahakikisha anamtuliza kama maji ya mtungi. Nikwambie tu, watu wengi wanajiuliza vipi itakuwaje? Je, Tanasha Donna Oketch ana mpango wa kumpata mtoto wa pili kabla ya ndoa ama anasubiri ndoa? Maana sasa hivi jamani, ukiangalia tu muonekano wake, appearance yake na jinsi ambavyo ametokelezea, amedamshi. Kwanza ukimwangalia from up to down, yani Tanasha Donna Oketch appearance yake kiukweli anavutia na anafaa kabisa kuendelea kumilikiwa na Diamond Platnumz, maana hajazeeka, kajifungua ndo kwanza mtoto wa kwanza, lakini amekaa fresh. Unajua wanawake wengine wakijifungua tu mtoto mmoja, yani anakaa kama ana watoto 10, lakini ndo kwanza ni mmoja. Basi Tanasha Donna Oketch bado anaonekana mbichi kabisa, na muonekano wake wa sasa hivi unafanya watu wajiulize maswali mengi. Je, Tanasha Donna Oketch ana mpango wa kumpata mtoto mwingine? Maana inaonekana kama design fulani hivi amependeza sana alivyoweza kujifungua na alivyokuwa na mtoto, amezidi kudamsha, amezidi kung'aa, kwa hiyo hajachoka. Hivyo watu wanapenda sana ama wanatarajia mdada Tanasha Donna Oketch awe tena na baby katoto kingine, ili siku akiingia kwenye ndoa awe free, asihangaike tena kuwaza ya kwamba anataka kujifungua tena, iwe amemaliza zake mambo yake yote. Lakini kueleze tu ya kwamba bado mafans wanatamani mengi sana kutoka kwa mdada Tanasha Donna Oketch, na wakitarajia ya kwamba vipi kuhusiana na hiyo ndoa ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, itakuwa lini, itakuwa saa ngapi na wakati gani? Tukumbuke tu ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kuahidi ya kwamba before 2019 haijaisha atakisha kabisa ameweka kama si kutangaza ndoa itakuwa lini, tarehe ngapi na wakati gani, basi atakuwa tayari ameshatimiza kumbeba jumla jumla mdada Tanasha Donna Oketch. Mimi sijui ni lini, kwa sababu tukumbuke tu ya kwamba tuko in November, tumebakiza one month tuweze kumaliza 2019. Vipi Diamond Platnumz atatimiza yale ambayo aliyaongea ama inaendelea tu kwa kama kawaida yake kutudanganya danganya? Anatumia lugha za kilagai lagai kama alivyo msanii, basi anatuletea usanii mpaka kwenye mambo ya ndoa, ama atatimiza lile aliloliongea kwamba hivi suri tu anaenda kukamilisha mipango yote ya ndoa na kumtafuta mwanamke mmoja ambaye ataweza kumlelea watoto wake wote wanne. Hapa tunazungumzia watoto wawili kutoka kwa Zari Hassan, mmoja kwa Mobetto pamoja na mwingine kutoka kwa mdada Tanasha Donna Oketch ambaye anajulikana kama Nasib Junior in town Small King. Ya, ni king mdogo sasa hivi, kila mmoja ana be appreciated na mtoto yule, kwa sababu Diamond Platnumz ameonyesha mapenzi mazito sana kwa mtoto yule tofauti na watoto wengine. Muonekano wa Tanasha Donna Oketch ndio habari ya mjini sasa hivi, ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. A lot of people wakiwa wana wish sana mdada Tanasha Donna Oketch aweze kujifungua tena mtoto mwingine before marriage. Ni kweli ataweza kutimiza hilo ama ni hivyo tu muonekano wa mafans kwa sababu wao wanatamani iwe hivyo? Na vipi, ni kweli Diamond Platnumz ataweza kutimiza ahadi ambayo ameiweka kwa mdada Tanasha Donna Oketch, kutimiza ya kwamba ni lazima awe wife material na amweke ndani kisawasawa, kwa sababu anavutia, anapendeza, ni mdada mtiifu, mtanashati, si kiroporopo, ni mtulivu, alafu yuko stylish, yani ni mdada ambaye amekaakaa kipekee pekee, muonekano wake uko kipekee zaidi, yani yuko uniqueness, hafanani na mtu wala hawezi kufananishwa pia na mtu. Mimi nikueleze tu ya kwamba hii ni Bongo Touch, Bongo Tina kusogezea mastori yote haya, si mwingine ni mimi Ania, na nikueleze tu kwamba unapata fursa kubwa sana pale ambapo unachangia ya kutoa comment yako kulingana na historia ambayo mimi nimekudondoshea inayomuhusu mdada Tanasha Donna Oketch, kuhusiana na vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea vinavyomhusu yeye na appearance yake impi, ikiwa is the first time kuanzia aweze kujifungua tarehe 2 mwezi wa 10, na ameweza kuposti sasa for the first time katika akaunti yake ya Instagram ya IG akituonyesha muonekano wake mpya akiwa bado ni mbichi mbichi, mdada bado anavutia, ya hajapoteza uhalisia wake, bado anavutia na anashawishi, yani ni kabichi hatari. Hata akiamua kupata mtoto wa pili pia itasaundi mzuka sana before marriage, ili akiingia kwenye ndoa atulie tu na kulea familia yake, maana akianza kulea ndoa atakuwa analelea watoto watatu, atakuwa anamlelea mtoto ambaye sasa hivi anaye Naseeb Junior, atakuwa anamlelea baba watoto, alafu pia na mtoto mwingine kama akiamua kumpata mtoto wa pili before marriage itakuwa imetisha kinoma noma according to mafans. Sio mimi nimeongea, ila ndivyo ilivyo. Watu wanatamani mengi sana na wakiamini kabisa kwamba mdada Tanasha Donna Oketch akifanya hivyo anakuwa ametisha kinoma noma. Mimi nimekuambia ukiwa unamzungumzia mdada mstaarabu, mtanashati, mdada ambaye si kiroporopo ni Tanasha Donna Oketch kutokea pande za Kenya, mwanadada ambaye amemtuliza Diamond Platnumz Simba, mwanamuziki ambaye ana nyota yake hapa Afrika na duniani kiujumla, bado anasifika, mwenye tuzo zake za maana.
Ambaye ana roho ya kipekee kuisaidia jamii, ndio kawaida yake, yani ile ni attitude yake ya ndiye mwanamke ambaye anamfanya mkaka yule aweze pia kupiga hatua mbalimbali na aweze kusuccess eh. Mi sina la ziada. Hii ni Bongo T, Bongo Touch, endelea kutouch na sisi, usiondoke. East to West with the best. Ciao.